Lazima tutengeneze kuanzia hapa Kiambu kwenda kule Murang'a, kwenda mpaka Nyeri, kwenda mpaka Eastern kule Embu mpaka Meru, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba usafiri inafanyika kwa njia ya rahisi, tufanye biashara, tuzalishe uchumi, ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana jameni? Vile vile leo Ijumaa kesho kutwa nitakuwa hapa Kiambu tena, kwa sababu tuko na mpango ya affordable housing. Mimi niliwaeleza ya kwamba ajira tutapanga ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana wa Kiambu muko? Nilisema tutapanga ajira ya hawa vijana kwa sababu hakuna nyumba, hakuna boma haina mtoto amemaliza shule lakini yako nyumbani hana kazi. Watoto wawili watatu wako nyumbani, ni kweli ama si kweli? Na lazima tuwe na mpango. Haiwezekani ya kwamba tunaona watoto wetu wanahangaika madukani, wanahangaika vijijini, na kama serikali hatuna mpango. Kama tuko na mpango ya kusomesha watoto wetu, lazima vile vile tuwe na mpango ya vile watapata ajira, na ndio sababu tumeweka mpango mkubwa wa affordable housing. Hiyo affordable housing tunataka iajiri vijana 500,000 kila mwaka. Nikiongea na nyinyi saa hizi, in the last one year, mahali tumeanzisha sasa, tuko na watu vijana 130,000 wanafanya kazi katika program ya affordable housing, kama ile nilikuja kuanzisha Thika pale, kama ile nilikuja kuanzisha Ruiru. Sasa tuko na awamu ya pili, tunarudi hapa from Friday. Tuko na nyumba 31,000 sasa Kiambu ambazo tumefanya procurement na tunahitaji vijana 60,000 watakaofanya kazi hiyo. Vijana wa hapa Lari, muko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana WERA ni WERA? Pale iko kazi ya architect, quantity surveyor, engineer, plumber, electrician, stone fixer, nini, hata mtu ya mkono. Nyinyi mtashindwa hiyo kazi? Si hiyo kazi tutafanya? Hata watu wa kutuletea kufanya kazi huko kwa kampuni ya simiti, tunahitaji watu wengi wa kufanya kampuni huko ya chuma, tunahitaji transporters, tunahitaji watu wengi wa kware na mawe na kokoto na nini, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba vijana wa Kenya wanapata ajira. Vijana wetu, mko tayari kwa hiyo kazi? Ya pili, tumekubaliana kwa mambo ya ajira. Huyu mjumbe wenu atapanga mambo ya kazi ya mtandao ama digital jobs. Vile mumesikia, kila ward tunaweka ICT hub. Tumebadilisha sheria bunge, mimi mwenyewe nimeweka sahihi sheria mpya ya CDF. Sasa CDF itajenga ICT hub katika kila ward, na tutaweka kompyuta, tutaweka mtandao, tutakuwa na waalimu, tutaweka internet, na tayari tumenegotiate nafasi ya ajira, digital jobs ya vijana wa Kenya. Mimi nataka vijana wa hapa Lari, nyinyi mko tayari kwa hiyo kazi? Mko tayari kwa kazi ya digital jobs? Mko tayari? Kwa sababu hapo kompyuta sisi ndio tunalete, internet sisi ndio tunaweka, ICT hub sisi ndio tunajenga. Kazi yako kufinya kompyuta, weka pesa kwa mfuko, tusukume Kenya iweze kwenda mbele. Mtashinda hiyo kazi? Mko tayari? Ya tatu, kuna vijana wengine tunapangana na wao, tumepanga ajira katika nchi za nje, inaitwa export of labor or connecting Kenyans to jobs abroad. Nimesikia watu wa upinzani wanapiga makelele ati mbona president ameenda kupanga ati Wakenya waende wafanye kazi ng'ambo. Iko makosa Mkenya akienda kufanya kazi ng'ambo? Si bora pesa? Iko pesa inanuka ng'ambo na iko pesa inanuka Kenya. Si pesa ni pesa? Vile WERA ni WERA, ama mnasemaje? Na unajua niliuliza hao watu wa opposition, mbona mnapinga housing? Hii ya digital jobs hata hamuelewi. Ile ya kusema Wakenya waende wafanye kazi ng'ambo mnapinga. Nyinyi mko na mpango gani? Najua vile walisema ati wanapanga maandamano. Sasa nikuulize wewe, mtu ya Lari, maandamano ni kazi mtu anaweza kwenda kufanya? Sio ni ujinga mingi sana, ama ni ukumbavu, ama ni yote mbili?
Watu ni bure kabisa. Anyway, tuwaonee huruma, wamechanganyikiwa, hawajui waende mbele warudi nyuma. So nyinyi tupangane na kazi hiyo, tusukume iende mbele, na mimi nataka niwahakikishie kazi hiyo tutafanya kwa pamoja.